Wale watu wakaingia uvunguni. Wakaanza kuloga mbele ya watoto. Yaani ilikuwa sasa nyumba imevamiwa. Kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho alikuwa hayupo mtoto aliyekuwa salama. Mungu aliniachilia neema, nilikuwa naweka tu mikono kwa jina la Yesu. Mtoto wa kwanza anasoma shule, anarudi nyumbani kuijia hela, akaitwa na mganga fulani, akamwambia wewe njoo nichukue mwamvuli na nili unichukue kimvuli changu, unajua wanadamu hatupendani na mtoto wangu ni mpole sana. Haya, yule mganga akanyosha mikono yake. Yule mtoto akaanza kuchukua. Kesho yake mtoto hanyanyuki. Hanyanyuki, amelala tu na anategemea arudi shule na anasomea shule ya hela. Nikasema Mungu ni nini? Akaanza kuwaeleza wenzake. Eti mganga fulani aliniita, nikasema Mungu. Nikaweka mkono tu. Mtoto akaamka amepona, wakampa na hela akarudi. Wa pili tena tumelala, yani tumelala. Mimi nalala kanisani, akaniambia mama, usiku nini nimetokewa kitu ambacho yani sielewi. Kesho yake yule mtoto nasikia sauti kwamba nenda naye kanisani usimwache alale. Nikasema twende. Mama siwezi. Baba tayari amepata mwanamke, hana habari na sisi. Labda watoto wampigie simu huko analia sasa amewafika shingoni. Mtoto yule wa pili akaanza kuwa anatembea, kutembea hatua mbili anakaa. Ananiambia mama, mate yanaisha mdomoni, siwezi mimi kumeza mate, siwezi, naona kizunguzungu. Nikasema Mungu, nasema Mungu, sitafiwa mtoto hapa nilipo, najua nipo pamoja na wewe. Huyo huyo msichana wa kazi akabeba yule mtoto. Mtoto yupo form 2, ni mkubwa sasa. Akambeba, nikasema mbebe, tuende naye kanisani, tuende unapumzika. Ndio maana kwa sababu wasichana wa kazi mwaheshimu. Akambeba mpaka kanisani. Tulipolala akawa ananiambia mama, naona majeshi ya watu wanakuja, ila wakifika kanisani wanaanguka, hawatufikii. Nikamwambia mwanangu umepona. Wa tatu na yeye akakutwa anacheza. Wakati wa tatu yani akawa anauma, yani ukimtuma kitu anasahau, haelewi unachomwambia, yani akawa yupo yupo tu. Wa nne akawa alikuwa anapenda kucheza ile michezo ya kupiga hadithi. Eti ana biki, biki ikamtoboa kidole, kidole kikavimbia pale pale. Hakuna nilikuwa nimekubali aende hata hospitalini. Nikaweka mkono, mkono likavimba, likawa linatoa usaha. Nikasema uendi hospitali. Akapona. Watano mwenyewe sasa ndo vunja rekodi. Anaenda kucheza akarudi, mtoto amekuwa zezete, yani haongei. Ukimwambia, ukimuita jina anakuangalia. Anakimbia, anataka akimbie. Wanamkimbiza wamleta. Wakimleta analia, wakimpa chakula hawezi akala akapeleka mdomoni. Hapo hapo nikamwambia Mungu, ni nini hasa? Nikaonyeshwa kwamba kuna watu na watu, nikaonyesha akili zake wameziweka kwenye boksi. Alafu akamwekea kitu kama bomu kwenye meno. Nikaanza kuomba, naelekeza yale maelekezo niliyopewa. Mtoto kawa kama amepata fahamu. Wanne ndio wa mwisho sasa. Miguu hazieleweki. Haya yapo nyuma. Bado mtoto anatoka, yani anatoka majipu kichwani. Yakitoka yanatoa na nywele zote. Mpendwa msikilizaji, niliishi kama Yesu alivyokuwa anaishi. Mimi ni kuweka mkono tu. Nimesema kwamba kwani nikifa katika Kristo nina hasara gani? Nikifa katika ndani ya Yesu nina hasara gani? Hivi niogope kufa mimi nikafie kwa mganga halafu niende jehanamu? Nilikuwaga nawaza hilo tu. Hivi kama ningetaka kufa Yesu mbona asingenipa taarifa? Wale watu wananiambia utabaki na sisi kuzimu sasa. Wakati nipo kule sasa nimeweka katikati, wananiita muujiza, muujiza. Nikawaambia wewe ni nani? Sikiliza sasa ndio ujijue. Wakaleta wale washtaki, kaletwa timu ya wamama. Akaanza kusema tumemwekea nyoka, yule nyoka wa mikoa na mikoa, wa miaka mingapi? Mwingine akasema tumemfanya kuwa kifaru. Unapokaa kwenye utosi hapa unaona kama kitu kinazunguka kama sijui nini. Mgongoni kuna kitu kinatembea kutoka hapa mpaka hapa. Yaani miguuni kuna vitu, mkononi na mkono yani kama umebebeshwa vitu vya moto. Wale watu walisema kila mmoja alivyokuwa mbele yangu alivyo, na kwa uzuri sana. Wale watu sasa wote nawajua. Nikasema Mungu, unawasikia hawa watu? Nikasema ndio. Unataka tuwafanye nini? Nikiwa huko huko nikasema nataka sife hata moja. Nataka muone Mungu jinsi alivyo. Nataka wale watu wasamehewe. Asife hata mmoja. Wewe huoni jinsi walivyokufanya? Nikasema kama wamenifanya wamenifanyaje, mbona mimi ni mzima? Ninaomba wale watu msiwaue, naomba wale watu na Mungu asiwaue, ili kusudi baraka za Mungu wazione. Asife hata mmoja. Maana najua watakuja kuokoka na lazima hili waokoke.
Mpendwa msikilizaji, nimepata sasa ujasiri wa kuwa naongea kule kuzimu. Wakawa wananiambia hivi, unajivunia nini? Nasema ninaye Yesu. Yesu ana kazi gani kwako? Naambiwa Yesu alinifia msalabani, amekufa kwa ajili yangu ili mimi na wewe tuokolewe tupate uzima wa milele. Nikisema vile mbingu inapiga kelele, makinanda, magitaa, yani mpaka watu wanaziba masikio huko niliko. Hakika mmechokoza mtoto wa mfalme. Wakaniambia Mungu, nikasema ni Mungu, ni muumbaji aliyeumba mbingu na nchi, akatuumba ili kusudi tumtumikie, tumwabudu yeye. Kwa hiyo yeye akaumba vitu vinaonekana na visivyoonekana. Hakika yeye ni Mungu, ni Mungu ambaye anatusaidia. Tena akapiga kelele mavinanda mbinguni, nikasema hivi kuna nini? Ukasema wewe endelea kuongea, baba yako amekufungulia milango. Roho Mtakatifu ni nani kwako? Nikamwambia Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye ananiombea. Kwanza waga ananitia nguvu, halafu ananiombea. Wakaniambia unajuaje kama anakuombea? Nikasema subirieni niombe. Sasa Mungu alikuwa tayari amenipa karama ya kuomba kwa kunena kwa lugha. Nikaanza kuomba, kuna mtu akawa ananiambia ongeza, ongeza, ongeza. Wale watu nikasikia wanapiga kelele. Kuna kitu ambacho kilishuka. Mpendwa msikilizaji, ninaokuambia usitegemee nikwambie kukufurahisha niende jehanamu. Nimekataa, ninaangalia, yani naiogopa dhambi inayoitwa dhambi. Kuna wengine wanakataaga shuhuda. Wewe unayekataa shuhuda, kuna maana unamaanisha Yesu hawezi akafanya, au Yesu hawezi akatenda, au jinsi ulivyomtazama mtu hawezi akamtendea. Nataka shuhuda, tunategemeana. Na mimi kule nyuma nilikuwa napenda kusikiliza shuhuda, zinajenga. Leo nakushuhudia, yani mimi nakushuhudia ili ujue ukuu wa Yesu. Nimeleta ya Yesu, sio ya kwangu, ya Yesu ili umuone ukuu wake. Wewe ulijua alitenda kwa kina Yusufu, akatenda kwa kina Ayubu, akatenda, kumbe na kwako na anatenda, anaweza akatenda na akatenda kwa kiwango kingine. Wala hauwezi ukatoka huku. Nimekuwa sasa kama mjinga mjinga. Siku moja natoka napeleka unabii, nipo mjini, nikapita kwenye kanisa, nikasema, nikaambiwa ingia ukamilishe unabii wako. Nikaingia kwenye lile kanisa. Bahati nzuri nikakuta kuna kijana na mama, si walikuwa wanafanya usafi, wamepumzika, ndio kunikimbilia, wakaanza kuniombea. Kama mimi ni mzima jamani, naondoka. Nikasikia sauti ya kuambiwa unabii wako umekamilika. Nilipoingia mle nikakumbushwa niliwahi kubatiziwa kwenye lile kanisa. Nataka nikuambie kwa nini Mungu alinianzia Nazareti, akaja akanipeleka Milako, bado akaja nikabatiziwa Kakagoma. Naomba unifuatilie ili kusudi ujue ya kwamba maandiko yanavyosemaga na ndivyo Mungu anavyotaka. Wale watu waliendelea kuniombea, wakampigia mpaka mchungaji, na mpaka leo nasema hata mchungaji hajui. Wale yule kijana niliendelea kuonana naye, maana tuna ushirika wa makanisa, ni mwana maombi yule kijana, ila mama nilisha msahau. Mpendwa, tuliendelea. Nilipofika nimekuwa mtu wa kupeleka unabii kwa watu. Nilishaisha, nilishakonda, yani sina hata yule mtu wa kunisaidia, nanuka mimi mwenyewe mauti. Ukilala usiku wewe ndio kabisa. Wakati nipo kuzimu nikaonyesha watu sasa, nikaanza kuuliza, mbona huyu hajawahi kuloga, yupo huku?
Na hiyo kuzimu ikoje?
Yani kuzimu ni sehemu ambayo ni watu wapo ambao wanamtumikia Mungu, wanamtumikia shetani, sio Mungu. Maana niliuliza wale watu, mbona nawaona wako hivi? Wale watu niliona watu waliokufa, lakini kule wapo hai, na nikabahatika na kuongea na mmoja. Akaniambia mimi nimeletwa huku sio kwamba nilishakufa. Nikasema walizika nini? Sijui, wanajua wao wenyewe. Mpendwa msikilizaji, kuzimu, yani wewe unapomtumia, yani kuzimu nataka nikufafanulie nilivyoelewa na nilivyojua. Kuzimu usitegemee kwamba ni nchi imekaakaaje. Kwa maana hiyo wewe kama unamtumikia shetani, hauna Mungu. Sio kwamba unaweza ukasema kwamba ukaogopa wachawi sana, ila kama hauna Mungu wewe ni mchawi mmoja mkubwa sana. Yule baba yako ambaye ni shetani atakutumia katika kazi zake. Ndio maana utajikuta mimi leo nimelala mwili unauma. Ulikuwa unalima ndio? Nini kwa nakula nyama za watu? Ulikuwa unalishwa ndio? Maana falme duniani zipo mbili tu. Kwa maana hiyo utakapomkataa Yesu, umemkubalia shetani akufanyaje? Akutumikie. Wale watu Wana kitengo kule kwamba maana nilianza kuuliza, mbona kuna watu nawaona kwenye uchawi hawapo? Wakasema wale watu unawaonaga wapo, lakini wanaomwabudu ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo katika mikutano zao za kule wanazitumika kama kawaida, na ndio maana unaweza ukamwona mtu ana unaye ukasema kwamba huyu. Ndio maana nakwambia hivi, uokovu kwanza ni wako peke yako. Uokovu ni wa mtu mmoja, wewe na Mungu wako, usije ukamtegemea mtu. Na katika ili shetani siku zote ni mshtaki wetu. Anajua kila kitu unachokifanya. Utajieleza kwa mchungaji wako, nilikuwa naumwa, kumbe ulikuwa umekaa. Lakini yani shetani kitu ambacho anakiangalia na anakiogopa, yule mtu anayelishika neno la Mungu na anakuwa mtakatifu. Jipeleleze kila itwapo leo, na ujifunze kutubu na uwe na msamaha, usikalili neno. Mimi nilisema kwamba leo hawa watu ningekuwaga wale watu, sio kwamba walikuwa wanapigana tu kiulimwengu wa roho, wakati mwingine hata kivita, vita yao ilikuwa mpaka kimwili. Anakutwa msichana wa kazi, unamwambia ulishakaa hapa, ondoka tukutafutie sehemu nyingine. Tena unaambiwa wakati upo. Kwa hiyo wale watu wanataka uropoke neno, ulingane naye akili zao. Lakini Yesu alinifundisha kunyamaza. Mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie ya kwamba wewe unayepata shida kwenye eneo la uokovu, sikiliza hii shuhuda, itakujenga, itakupeleka sehemu. Lakini wale watu wakasema hivi, itakuwaje sasa? Tuna wewe sawa. Nikawaambia mimi huku sijajileta, niliomba kibali nije. Wakati ukifika lazima Mungu atafanya njia. Siku moja nikasikia sauti, naongeleshwa, lakini katika lugha ya kunena. Yule mtu akawa ananiongelesha, nikamuelewa kwanza, nikamuuliza baba wewe, nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni baba yako, ninaitwa Haki. Mbona baba nipo hapa? Akasema acha haki yako leo idhihirike. Akaniambia wewe, nilikuwa pamoja na wewe siku zote, ila wewe hakujua tu. Nikasema Bwana, mbona mimi nimepitia mapito? Akasema waage, kesho kutwa hautakuwa huku. Nikawaaga, nyie waagizane, mimi muda wangu wa kukaa huku.
Kwa kule ni watu kabisa wanaona.
Watu kabisa, tena watu, yani ni watu, sio kwamba yani ilikuwaga inafika mahala wale watu wanakujia jinsi mnaanza kupiga story. Hasa ukiwa kwenye hii hali, si unacheka, kinakuja kitu cha kuchekesha. Maana kuna siku anawaambia tumekuja, wako timu, aga watoto wako uambie leo nakufa, leo tunakuja kukumaliza. Nikacheka, nikasema hivi, mtu wa kukuua anakupa taarifa ule muda mmesumbuka we, leo ndio mnakuja kunipa taarifa niage. Nikasema haya, subirieni niwaambie. Nyie watoto mnamjua fulani na fulani? Wakasema eh. Wale watu nimewaona katika ulimwengu wa roho wameokoka na lazima waokoke. Wale watu wakasambaa. Kwa hiyo nikiwa katika hiyo hali, wale watu walikuwa wananijia, tunaanza kupiga nao story. Wewe mtu wa kawaida unaniona kama nimechanganyikiwa, maana tunaongea wao huwaoni, ila mimi nawaona kwamba fulani amenijia, anasema hiki na hiki. Na usiku kwenye mikutano zao ninaenda kwenye kitanda ninakuwa kama nipo kasha tu. Mpendwa, wale watu tulipofikia mwishoni sasa wakasema sasa, nikaambiwa waage. Nikaambiwa kuna wimbo mmoja nilikuwa na mimi ni mwanabendi pia wa nyimbo za Injili. Akanitengenezea baba mmoja. Alikuja tu kwa ndugu yake, ila kwa sasa hivi yupo Kenya, ni mchungaji, anaitwa Dani Shihumi. Akanitengenezea ule wimbo. Nikaambiwa unaukumbuka wimbo wa Simba wa Yuda? Ehe. Yule baba sasa alienda kuwekea maneno. Anasema nilio uimba leo kama ulikuwepo. Anasema kwamba atakuondolea matatizo yote, yeye ni mwaminifu. Akasema ni yule yule niliyomtuma aje akutoe huku, hautasikia tena sauti. Nikaenda kwa ndugu zake nikasema nasikia Dani anakuja. Wakawa wanatazamana mama mchungaji. Wakati natoka nimefika kama hapa, nikaona Dani gari Dani pikipiki Dani anashuka na familia yake. Akasema mama Sikola alishachanganyikiwa. Amejuaje kama wewe umekuja? Akasema huyo ni Mungu. Wakati nimekaa akaja mpaka nyumbani. Akasema Mama Sikola, kuanzia leo umepona kwa jina la Yesu. Alikuwa anapenda kuniita Mama Sikola. Mama Sikola, kuanzia leo umepona kwa jina la Yesu. Wakaja ndugu yake yule na ndugu yake Yakobo, sasa hivi yuko Kalole Kakola. Wakaja ndugu zake wakanifanyia maombi na mke wake, wakaja kama watu wanne. Lakini na yeye alinichukua, alikuwa na vitu vitendea kazi kama vya kurekodi kama hivi, anatembeaga navyo.
Mpaka siku nikifanya mawasiliano yawezekana atarusha muone nilikuwa nimefikiaje. Alifanya maombi wakafunga mlango, sasa nafahamu ikawa zimepotea. Wamekuja kuondoka pale, kelele ambayo nilikuwa nasumbuliwa na kelele na kelele sikuisikia tena. Sasa nikawa nimepona kwa staili hiyo. Hasa wakawa wakati bado wananiambia ile siku namfuata usiku wake wakaniambia, hakika wewe ni mwana wa Mungu, mtumikie sana Mungu wako na usije ukaacha. Sisi tungoje tumwambie Mungu wako akubariki mabilioni na mabilioni. Kwa wananiambia wewe usiku sasa, kesho yake na pasta aje akubariki mabilioni na mabilioni, hatutakuloga tena, labda uje ujichanganye, na hautajichanganya kwa hatua uliofikia. Tumefikia mwisho, tumeangusha silaha zetu. Hakika Mungu uliye naye ni Mungu anayeweza. Mpendwa msikilizaji, nilipofika pale nikapona, nikawa nasikia sauti. Hiyo siku nimepona, nikasikia kengele inalia kelele dunia nzima. Nikaogopa, nikasema ni nini tena? Mbona sauti inaanza kurudi? Kumbe ni kengele hiyo. Nilikuwa namaanisha kama Roho Mtakatifu akawa ananiambia ni kengele ya ushindi kutoka juu. Baadaye nikaenda nikawa naambiwa sasa, kila utakapopona, hata kama tu umekaa hivi nasikia sauti, utakapopona usisahau kuambia ndugu zako mimi Mungu nipo. Utakapopona utembee, usiache kutoa shuhuda. Sasa ni kazi nakuja, huo ujumbe unakuja, nikasema bado ndio mpaka kwa sasa hivi nilipopona pona tu kidogo nikapata nguvu, nikawa naondoka mpaka kwa sasa hivi. Pendwa msikilizaji, kazi yangu na huduma yangu, ninaondoka naenda hata vijijini, ninashuhudia nyumba kwa nyumba. Nikishashuhudia nyumba kwa nyumba, na nafika kwa mchungaji fulani. Yule mchungaji namuomba, namwambia mchungaji, mimi ni mwinjilisti, ninaomba kama kuna uwezekano enda. Yaani napokuwa naenda nafika hata katika eneo, unakuta labda kuna mtu unayejuana naye, naenda nakuja huko, nikifika na tafuta mwongozo wa Roho Mtakatifu, namwambia Mungu, naomba nimefika katika hii eneo, ananipeleka kwa mchungaji, naenda vijijini sasa. Napofika vijijini, namuomba mchungaji, namwambia kama wewe una muda na mama mchungaji, tuifanye hii kazi. Mimi na huduma yangu ni ya kushuhudia nyumba kwa nyumba. Hakika tangia nianze sijawahi sehemu kukataliwa au kukataliwa kwamba sisi hatutaki. Wale watu unakuwa nao bega kwa bega au wanakupa washirika kwamba utaenda kuna timu. Mimi ninachokifanya, ninaingia kwenye nyumba ya watu, ninaanza kuwashuhudia jinsi Yesu. Nikikuta mgonjwa nampa ushuhuda kiufupi, ninaenda ninaongoza sala ya toba. Kuna watu vijijini, yani ipo neema tu ya mjini. Vijijini kuna Yesu hawamjui na hajulikani. Nikifika naanza kuambia habari za Yesu, jinsi alivyo Yesu mzuri na jinsi Yesu anavyo. Utakuta sasa, utakuwa unaenda unaangalia, unaenda kila nyumba, utakuta hali fulani. Unaweza ukamkuta mtu kabisa anakuambia mimi nina dini yangu, lakini na penyewe unamsaidia. Ni nzuri, hata mimi vile nikuaga na dini yangu, lakini una Yesu. Unaanza kumwambia sifa za Yesu, unaanza kumwambia sifa za Yesu. Mwisho yule mtu Mungu atamuongoza, atasema kweli. Utaongoza sala ya toba. Sasa utakuwa wakati huo una wachungaji unatembea nao eneo lile, unaongoza sala ya toba, unaenda hata sehemu nyingine, utakuwa unakutana na watu wengine walishakata tamaa. Wapendwa katika Bwana, kazi ya Mungu inatakiwa ihubiriwe sana. Mimi naona hapa tulipo bado tunasema kwamba Yesu tumefika habari ya kuhubiriwa huku na huku, anahubiriwa mjini tu, lijue hilo. Kijijini kuna watu wanafia kwa waganga. Mimi nakutana na hivyo vitu, anakwambia nimetoka kwa mganga, wameniambia tu nipumzike, halafu baadaye sijui nije nipelekwe wapi. Unamwambia unamwamini Yesu? Ndo kazi ambayo ninaoifanya. Unafika kwa mtu wakati mwingine yule mtu alishakata tamaa, labda alishakwazwa. Kwa hiyo yule mtu unaanza kumsaidia katika kumshauri, amekata tamaa. Lakini mle mle katika hiyo kazi nimeipenda, kuna huduma kama zote. Ushuhudiaji una huduma kama zote. Mle mle utatia watu moyo, ule ule utaongoza sala ya toba, na ule ule mle mle utasaidia watu. Utamkuta mtu mgonjwa halafu hana chakula. Huwezi ukasema tu kwa jina la Yesu toka. Utaangalia namna nifanyaje. Una hela utampa.
Lakini wakati nipo nyuma, Roho Mtakatifu akawa ananiongoza kitu ya kwamba kwa nini nilirudi nyuma, ya kwamba kwa nini Mungu alinipitisha wachungaji kama wote. Yaani ukiwahesabu nilipoongozwa sala ya toba mwingine, nikaokoke, nikabatizwa kwa mwingine, nikakulia nani wokovu mwingine, na yule aliyekuja kunitoa kuzimu mwingine. Kusudi la Mungu anataka watu tuwe na muda wa kuombea watakatifu wa Mungu. Wachungaji wanao kazi, tunawabebesha misaraba ya kuwaona kwamba wana makosa, tulishawakalili tu kuangalia wao. Wao ni wanadamu. Hivi nategemea mchungaji anaombewa na nani? Ukiomba tu kidogo unaombea mchungaji wako. Kumbe inatakiwa waombewe wachungaji, yaani tuombe zaidi kuombea wachungaji. Na usiishie mmoja, ombea watakatifu. Na kuna andiko kabisa alisema kwamba usijisumbue wewe, ombea watakatifu. Jitahidi kuombea watakatifu, usikalili tu kuombea mchungaji wako sawa. Lakini kuna baba wa kiroho analinda, inawezekana na mle kuna ndugu zako. Yaani watu wakipona Dar es Salaam, wakipona Mwanza kwa jina la Yesu, uhalifu utaisha. Lakini kuna mambo mengine tumeshawaachia wachungaji. Roho Mtakatifu akawa ananiongoza. Mungu amekuweka hapo, na kweli siwezi kumwombea mchungaji wangu, na wakati nikichukua muda wa kuombea mchungaji wangu, Roho Mtakatifu aga ananigusia. Omba na huko kuanzia, haya omba na huko batiziwa, haya uombe yule aliyekutoa kuzimu, haya omba. Yaani sasa nimeshapata, sasa ni kuomba, ni kuomba, kazi ya kuombea. Ombea wachungaji, ombea watumishi wa Mungu, sio watumishi wa Mungu tu. Ombea nchi yako. Inaombewa na nani nchi yako? Nikasema kumbe Roho Mtakatifu alitakaga hivyo. Nikasema sasa mbona nilichanganyikiwa ikawaje? Nikawa siku moja nimekaa nikasema, Mungu Baba, leo mimi nikiona mtu aliyechanganyikiwa katika dunia hii, waliochanganyikiwa tumeshawahukumu. Huyo yawezekana alishadhulumu, yawezekana huyo ameiba, amekula hela za watu. Mpendwa, mimi nilikuwa sijala hela ya mtu wala sijapita na mume wa mtu. Kwangu nilikuwa kabisa nipo sitendi dhambi. Kumbe hizo zote waga ni mbinu za shetani, mtu kurudishwa ndoto, yani maisha yake yanarudishwa nyuma na kupotezewa ndoto zake. Kwa hiyo tulishakalili kuombea tu, muombee watu wajawazito, tuombee wagonjwa, wale ambao ni walemavu wa akili, wengine wameugua wakiwa wakubwa, wamekuwa wa kuokota makopo. Wale watu kumbe tungetenga muda ili kusudi Mungu afanye jambo. Mimi usingekuwa mkono wa Mungu, basi na mimi wangesema amechanganyikiwa. Wale watu hawajachanganyikiwa, kuna kitu kinawaongosha, unakuta anacheka, anatukana. Kuna falume ambayo ilishamkamata. Na ni nani mwenye kumnusuru? Mwenye kumtoa kule ni wewe uliyesimama na Mungu, si mwingine. Nikawa kama nimepewa mzigo. Siku moja nikaja kujionea. Nikasema watu walikuwa wanasema Yesu nitembelee. Na mimi nikasema Yesu siku moja usinitembelee. Naomba tena niongea kwa sauti ya upole kweli. Yesu nitembelee. Mpendwa, walikuja wale walemavu wa akili mpaka wawili. Wa kwanza akafika akaingia chumbani akalala. Alikuwa na kitabu cha tenzi akaanza kuimba tenzi za rohoni. Ni kichaa. Mwingine tena akaja, kumbe mwingine yule wa pili alikuwa mwanamke na mwingine mwanaume. Na alipoingia tu amechafuka mwili wote. Nikawa naambia sasa wapangaji wangu, sasa huyo ndio mtoto wangu, nawaambiaga kwamba yupo. Yule mtoto alifurahi, ni kijana kijana tu, akawa ananiambia mama, au tuimbe ule wimbo wanaoimbaga mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Tuimbe. Yule kijana akawa tunapiga makofi tunaimba, nikawaita wapangaji wangu, simjui. Nikakumbuka Mungu, nilimwambia Mungu naomba unitembelee. Lakini kitu kilicho kuzaliwa, yani yule mtoto kumbe dakika hiyo hiyo akafika muda akasema, he, huyu kijana yupo huu hapa ameanguka kifafa hapo. Na kweli ulikuwa ni wakati wa maji maji matope, huwezi ukamtamani nguo. Akasema sasa baba, ninaomba vua nguo zako alafu nikupe nguo zingine. Kuna kijana wangu alikuwa analingana naye, nikachukua nguo zake nikampa yule kijana alikuwa anaanguka kifafa. Nikamwambia ingia kwanza bafuni, alafu baadaye tuje tuongee. Nilipewa moyo wa kuwapenda watu, maana nilimwambia Mungu nataka unitembelee wewe. Mungu utakao kuambia na anakukumbusha hapo hapo. Dakika kidogo tu bado nasindikiza mgeni. Hatua mbili ya kwanza yule mtoto tena akaanguka kifafa pale pale. Watu wakajifungia wapangaji ndani. Nikasema Mungu, ila si ni mgeni wangu. Ilipofika jioni nikasema baba ubarikiwe, ila nenda nazo hizi nguo nitabaki nazo.
Akaiacha ile suruali nikaifua na shati nikazifua. Mpaka leo zile suruali na shati nilishaziweka kwenye kabati. Nikiingia kwenye maombi nazipakata ile tenzi, napakata ile na suruali, naanza kuomba. Sijui Mungu hawa watu wamekula au hawajala. Unajua wamelala wapi? Naomba wasipatwe na baya. Wale watu wamesahaulika, tumewaona walishakosa duniani. Mimi leo asingesimama Mungu, ningekuwa mwehu kama mwehu unavyowaona mwehu. Mimi leo mwehu namuheshimu. Yaani nikimuona mwehu naanza kutafakari. Kwa hiyo ninapoenda nashuhudia nakutana na watu kama wale. Siwezi nikaondoka sina hata hela, lazima nimpe chochote nilicho na maana ananikumbusha maisha yangu. Halafu nakuja na kuweka mkono. Ninakutana na vitu vingi. Yaani nafika mahala sasa unaanza sasa huduma sio moja ulioifuata. Na ninawapenda nikiona mlemavu wa akili au mlemavu yeyote ule, nampenda. Sababu gani? Nakumbushwa kule nilikopita. Nikaja kuletwa kwa wale wajane. Na wajane nikaonyesha kupenda. Kwa hiyo inafikia mpaka mahali nimeenda na nguo, narudi na nguo moja zote nimegawa. Naanza kugombana na watoto ndani. Hivi mama utakuwa mtu gani? Nawaambia ukifika watu wakati wa kuvaa nitavaa. Wale watu watapewa nini? Watu wanajuaga ujane ni kufiwa tu. Kuna watu kweli ujane ni kufiwa, sio kwamba watu waliofiwa hawana hela. Sio kwamba watu waliofiwa wana maisha duni. Unakuta kabisa kule vijijini hana mme na bado anaungaunga, hana hata kanguo anajishoneleza. Wewe umepigilia nguo yako na kitenge. Jamani wewe vua kitenge mpe. Kwa hiyo nabaki na nguo, nikienda kushuhudia nabaki na nguo moja hiyo hiyo. Kwa hiyo mpaka watoto washafika kuniambia we mama sasa. Nasema wakati wa Bwana wa kunivalisha ukifika nitavaa. Mpendwa msikilizaji, unapokuwa unashuhudia utapata vitu vingi. Mle ndio shambani, nasikiaka shambani mwa Bwana. Usigongane na watumishi wa Mungu kakaa. Enda chukua Biblia, mwambie Mungu mimi nitaenda kuifanya kazi yako. Kwa kweli inafika mahala naipenda hiyo huduma, sababu nakutana na vitu vyote, changamoto, watu, yani naanza kuiona dunia ilivyo sasa. Kuna eneo watu wamejua Mungu, lakini natamani kabisa Mungu siku moja yani afungue neema, yani afungue neema. Hivyo vitu vyote ninavyovifanya hivi, yani natamani nipate kitu ambacho kinaniumiza. Unakuta sehemu kanisani ni mbali, halafu wale watu wanasema tutaenda wapi? Lakini kwa kuwa nina mchungaji, mchungaji unamwambia mchungaji, naomba hawa uwafuatilie. Naanza kuwa napiga simu, mchungaji fulani, watu wangu wanaendeleaje? Wamefikia wapi? Na wengine nina namba zao za simu, nitakuwa nawasisitiza nendeni kanisani, mtu fulani aendi kanisani, nenda kanisani. Kwa hiyo ndio huduma nilionayo mpendwa. Sasa hivi sitangaziwi maombi wala mkutano wala injili. Yaani ni Roho Mtakatifu anakutangazia. Wiki hii utafunga maombi ya wiki. Unafunga hata kanisa hawajakuambia. Leo utachukua Biblia unaenda kushuhudia mitaani. Yesu anaweza. Yesu, yani naangalia kwamba nimefanya nini katika ufalme wa Mungu. Leo nimefanya nini? Yaani uangalie kwa siku umefanya nini. Usipate kamda ka fursa ka kuangalia TV au ka kuchezea simu. Simu hiyo wakati mwingine mimi sio kwamba kuangalia TV ni dhambi, lakini angalia unapotezewa muda. Shetani ameweka kitu cha kukupotezea muda ili kusudi usiwafanye mambo ya Mungu, kalia wenzako waliingiza hela. Na ukilala usiku Mungu hatapata nafasi ya ripoti nzuri. Lazima atakuletea yale unayoyaona mchana. Uwe na muda mwingi wa kujigida kwa ajili ya Kristo. Angalia ni wapi. Vijijini nimekwambia bado. Wakati mwingine kila nikienda kijijini narudi tunagombana na baba. Namwambia sina hata baba hata ila hela ya kunirudisha. Anakwambia wewe, mimi si nikupa na hela kabisa na ziada. Unasema na kweli wakati huo sina hata hela ya kunirudisha. Siwezi nikawa na hela ya kurudi nyumbani, nategemea kwamba wiki fulani naenda nyumbani. Wakati napita kwa watu nakutana wenye shida mbalimbali. Inanibidi kurudi, yani tena tena nitumiwe hela kwa mara nyingine. Kwa hiyo unakuta unapata ndio zile changamoto. Unakuwa sasa unafika mahala mtu anakurushia hela, anapokurushia hela tena akikurushia kama hata bado siku mbili na zenyewe unazimaliza. Sasa unabidi kuwa mtu wa kupiga injili hata miezi miwili mitatu, upo kijijini hauna hela, na sio kwamba unadanganya. Siwezi nikakuta mgonjwa au siwezi nikapata mhitaji nisimpe hela nimeiweka ya nauli.
Mimi maisha yangu nimeyaweka kwa Kristo na ninamuona Bwana akitenda yale yote. Wakati baba anapata yule mume wangu akapata mwanaume aliuza vyote. Na nishakwambia kwamba hata lile duka lilibaki moja na lenyewe ni la kuungaunga. Ila nashukuru Mungu sijalala njaa. Ila ninachotaka, nataka Mungu siku akifungua milango, huduma yangu ipanuke, nitembelee, yani mikoa kwa wilaya kwa wilaya, mikoa kwa mikoa, mataifa yote, nisikalie tu hapa. Nakomea hapa sababu gani? Huu unakuta unapewa nauli ya kupewa. Angalia yule mtu anayekupa hiyo nauli iende kwa wanafunzi, watoto wakasome, wanunue karamu, utamkalaisha. Lakini mpaka nakwambia, mpaka leo baba alirudi mwenyewe akasema, mimi sasa hivi natulia, sasa sijajua nilipitiwa na nini. Nataka kukwambia vitisho vyote viliisha. Ninamfurahia Yesu sababu nina yeye. Ni kila misusa, asante Yesu. Nyama nitakula mpaka nitasahau, maana ninaye Kristo ambaye hajashindwa. Leo shetani mimi hanitishi kwa lolote, ninamtazama tu Yesu. Natazama nilikotoka nikasema, shetani una nini? Mpendwa, niliyoyapitia mimi ni mazito, tena niliyokuambia ni machache, lakini ukitaka na kukaribisha tu mpendwa mtazamaji kwa jambo jingine. Mimi najua kuna Mungu ndani, Mungu ameweka ndani kitu. Yaani kuna kitu ameweka cha utumishi. Ukiwa una changamoto, ukitaka kwamba uokoke, ukitaka nikuongoze sala ya toba, unanipigia simu na kuongoza sala ya toba. Una magonjwa sugu, umekataliwa sehemu zote, nipigie simu nitaomba. Hiyo neema ipo na Mungu hajaniacha hivyo, na aliniitia utumishi, na utumishi ni ule. Nimekuwa na watu na wafungua katika simu. Ndugu yangu yuko sehemu fulani, na waomba leta namba za simu. Halafu naanza kuongea, afu baadaye nakwambia nilishapona. Kwa hiyo nafurahi sana nikisikia kwamba Yesu ameponya. Yaani aliyeniponya mimi, waga nikiingia kwenye maombi namwambia Mungu, si ni wewe uliyeniponya mimi? Sasa siwahabarishi habari ya uongo, nataka wakuone Mungu wangu uliye hai, sio nishuhudie tu. Naenda kuomba na kitu kinatendeka. Kuna watu walikuwa na magonjwa wakatiwa tamaa, lakini leo wanafurahia. Kwa hiyo na wewe mpendwa msikilizaji, usikae tu. Ninaomba, umekata tamaa kabisa hata katika ndoa yako, hata katika changamoto, hata ya ukoo, hata ya nini, nipigie simu niambie nina 1 2 3. Kuna kwa kweli kuna neema Mungu alizoziachilia. Mungu hawezi akakupitisha kwenye jambo. Nimejifunza kukataliwa na kukubalika. Ukitaka kukubalika kwa Mungu, kataliwa kwanza, dharauliwa kwanza. Sasa hivi nimejijua ni sehemu gani nilipo. Unakuta unasaidia watu kwa stahili hiyo. Nimemwambia Mungu katika hiyo huduma nikuone wewe, na kama shetani alileta unabii wa uongo, nataka unabii wa kweli uishi na uishi zaidi, ni wasaidie na utukufu wa Mungu uzidi kuinuliwa. Nazidiki kumwambia Mungu afanye vitu ili kusudi Yesu wetu tusikalie tu kumsoma tumwache. Mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie neno la mwisho. Utanipigia simu wewe uliyekata tamaa, uliyeugua gonjwa mpaka ukashindikana. Nimekwambia mimi sijanywa hata paracetamol. Kwa imani yangu sasa, sijanywa hata paracetamol. Ninge kunywa paracetamol ningekufa. Sababu utang'ang'aniza kunywa mavitu ni makali, yana nguvu ya kukuzidi, lazima ya ufe. Wale watu wakawa wanasema kwamba ameshaathirika, wanatuma mpaka, yani wanatuma kila kona. Ikafika mara sasa mpaka na nyumbani wakafikisha taarifa, mtoto wenu alishaathirika, madudu yamekimbilia kichwani. Wangejua mimi yale nao kutana nayo mauzauza. Lakini nilisema mimi, yani huyu Yesu ni muishi, huyu Yesu nimtumikie, na wewe virusi uingie kwangu. Wakati mimi ni hekalu la Kristo na Kristo yumo ndani mwangu, wewe virusi utaingiaje? Kwa njia ipi kwanza? Pandisha imani yako kupitia hata hii shuhuda. Pandisha imani yako. Mungu hawezi akavuka zaidi ya imani ulionayo. Ukiamini mimi nitapona kwa dawa, haya utakuwa unamuona Mungu ukinunua madawa unasema Yesu, lakini kumbe inaweza kujitosheleza hata usinywe chochote. Sikuambii kwamba usinywe chochote, sawa, lakini utakuja kuangalia kama na jaribu lako litaendana na mimi ni la mauzauza la kichai kichai, unakunywa dawa ya nini?
Wewe pandisha imani, mtegemee. Tunaonaga kwamba kwenye jaribu eti Yesu waga hatendi, ananyamazaga tu kimya. Mimi nilibadilisha maombi, niliomba sana maombi ya kuvunja na kuharibu. Ikafika mahali nikasema, mchungaji wangu aliniambia niwe na shukuru. Nasema asante Yesu kwa kuwa umeniponya. Asante Yesu. Yaani mimi nikushukuru. Mungu alinipa neema pamoja na kukonda. Ninasimama kuomba saa 6 usiku, nalala saa 11 usiku. Nimekuwa kama nimelewa na pepesuka na anguka mwenyewe. Ile ni neema iliyokuwa imeachiliwa. Napenda sana kuomba, napenda sana. Yaani popote pale nitaomba. Popote pale nitaomba, maana kutunza muujiza. Kuna watu hawajui kutunza muujiza. Leo Mungu anatenda hata kwenye mikutano. Tunaona vilema wanatembea, lakini wengine wanapona kwa dakika hiyo, halafu wanakuja kuendelea na hali. Wanasema Yesu ni muongo, hawa watu ni waongo, inawezekana ni manabii uongo. Wakati mwingine anatumia uchawi wowote, ni mafrimasoni, ni uongo. Ni kutunza, tunza nini? Tunza, yani muujiza wako utunze, utautunzaje? Mimi nimepona katika maombi. Unataka kuniambia nitakapokuja kuacha maombi nitakuwa mtu gani? Yani umepona kupitia maombi, ukapona kupitia, yani hicho kitu kiwe ni sehemu ya maisha yako, ni endelevu. Iwe usiku iwe mchana, utunze muujiza wako ili Mungu azidi kujifunua. Ili ukijipoteka kwamba ameniponya sasa hivi ni jilaksi, mwenzangu utakuja kusema, utakuja kukalia kushuhudia wenzako, halafu watashangaa aliyetushuhudia amefika wapi? Maana shetani anaona kuaibishwa, na yeye anaona aibu kuaibishwa, anaanza lakini inafikaga mahala anasalenda, anasema mimi sitakuroga tena. Wale watu kwa nini walisema hivyo? Na bahati nzuri kabisa nilitamani waseme hivyo, maana kiwango chao kilikuwa cha juu sana. Mimi napenda kuomba. Ukiwa na tatizo nishirikishe. Mama, mimi nataka nahitaji 1 2 3. Jamani, nataka niwe ndio kazi yangu. Kama mashamba yaliuzwa, wanataka kuniambia niende nikaombeleze mashamba kwa mtu? Kwa nini Mungu aliruhusu yakauzwa mambuga? Leo nianze kuhangaika? Alichotaka ya kwamba wauze, halafu nimtegemee yeye mwenyewe. Maana nikimtegemea yeye mwenyewe ajifunue. Tunajua wamama wengine ukiwa na hela eti ndio una kila kitu. Linga ukiwa na Yesu. Mimi sawa havipo, lakini vitakapoanza kutilika tena, vimeanza kutilika. Vinatiririka, havina masimango. Hakuna mwenye kunyanyuka akanifanyia. Inawezekana ukadharaulika kwa mali iliyopo pale. Unajua kama mwenzangu tupo pamoja. Kumbe mwenzako anaonanga anapataga kwa akili zake, anapata kwa juhudi zake. Yaani haoni kwamba uwepo wako kwako na wewe ni wa muhimu katika mali zote. Yule mtu anakuwa anatazamia ndugu zake. Kwa hiyo utakuwa wewe unaishia yani kulaumu, sipewi hela, sijui sifanyaje, lakini kumbe ilikuwa anatakiwa umwangalie Yesu. Hiyo mali sio ndio chanzo cha nini cha furaha. Chanzo cha furaha yako na chanzo cha amani yako ni Kristo Yesu peke yake. Mimi leo nimekwambia ni kila msusa, asante Yesu. Lakini napenda nisipate muda wa kukaa nyumbani. Nakaa nyumbani kufanyaje? Sitaki nikae nyumbani, kuna watu wanaangamia kule. Yaani niwe natembea, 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 natembea. Nyumbani sidaiwi lolote. Kwa maana hiyo kwa huu muda sitazami cha lolote, sina shamba. Kama baba alinikataa, unajua Mungu anaweza kutengenezea mazingira. Leo hataweza kutamka jambo lolote juu ya wokovu. Anasema haya mama nenda, haya mama nenda, ijapokuwa nakutana changamoto. Ila mpendwa msikilizaji, unayenisikiliza, ninaomba katika hii shuhuda ikutoe sehemu. Unajua neno linawezaga kuja, linakuja neno kwa watu walioandaliwa. Haliwezi likaja neno hata Jumapili, haliwezi likasomwa neno lipo lipo. Roho Mtakatifu atamuongoza mtumishi kwa watu maalum. Ndio maana unakuta unasema jamani, mimi leo somo limenigusa. Leo nilikuwa naongelewa mimi kabisa. Na pale pale unaingia kiwango kingine. Kama ni kuacha unaacha, unatengenezwa, unaonywa mle mle kupitia neno. Na huu ushuhuda haujaja bure. Kuna watu waliokusudiwa. Yawezekana wanapitia yale, yawezekana yanaandaliwa. Unajua, ili umtumikie Yesu, viishe vyote, jeuri ikuishe yote.
Bila hivyo mpendwa, huwezi ukatumika. Utaangalia utasema hawa watoto wangu nitakapoenda kule mme wangu mwezi nitakuta tena ameleta mwingine. Yani biashara zangu zitakuwaje? Anakunyosha kwanza, vyote vinakukataa, halafu anakuumba ili akutumikie. Mungu anaruhusu vyote viishe. Lakini namwambiaga hivi Mungu, wewe Baba, kanuni yako ipo hivi. Nikisoma hata kwa Ayubu, napendaga sana kujifunza kwa Ayubu ya kwamba aliishiwa, alipoishiwa akaishiwa, akaishiwa. Lakini Biblia inasema kwamba Ayubu alikuja kurejeshewa tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi vitu vilivyopotea wala sipati shida. Mungu atavileta kwa wakati wake. Maana huu hai Mungu anataka kwanza upone. Unajua watu tunategemea sana vitu vya mwilini. Sawa, na hata mimi navipenda. Na ukinipa leo nitasema asante. Lakini kitu ambacho nitakaposema upone kwanza kiroho. Roho yako itakapo, yani roho yako, yani katika roho yako itakapopona, mwili wako utapona. Maana Mungu atakachonipa ni cha kwake. Akinibariki Mungu nitasema asante, halafu nitamrudishia kwa namna moja hata nyingine. Nitakuta wahitaji, watoto yatima, wajane, wagonjwa, nitawapa, sitakula peke yangu. Na bado fungu la 10 nitamrudishia. Kwa hiyo bila kuponeshwa kiroho utakuwa mwizi kama wizi. Mchungaji wangu anapenda kusema kama wajambawazi wengine, utakuwa mjambawazi na wewe. Na kweli hilo watu wengi, shetani anaweza akasimamia tu hata katika fungu la 10. Yale yote nilianza kuyaona nikiwa kule. Fulani unatoa sawa na, lakini fungu la 10 anaweza, na Mungu waga hajipingi. Yaani wewe kama unasema tu kwamba tulishazoea kwamba yani kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo kwako, lakini kwake yeye Yesu, wewe hata kama useme tu ule uongo, yani ni dhambi ya kuua. Ndio maana dhambi zote yeye amezipeleka kuua zote, na ndivyo ilivyo. Jifunze utakatifu, mwambie Mungu nibadilishe, Yesu nibadilishe, niponde moyo wangu, siwezi bila wewe. Mungu aga anaponda. Likija likitu la kukuchukiza, yani unasahaulishwa. Hivi nilikuwa nataka kuchukia nisemeje? Mungu anakuondolea mawazo yale. Unakaa unatafakari, unaimba tenzi ya rohoni, unatafakari kuwa Mungu, unasoma neno. Yani wewe ndio neno. Ukiona kuna sehemu kuna mkutano, yani unakuwa na shauku ya kusikiliza neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, kwa hapa nilipofikia, mimi tu ni kuombea kwamba fuatilia huu ushuhuda. Nitakupa namba zangu za simu, utanitafuta na utanipata. Maana sitaki niongee tu afu niondoke. Nataka nione watu wakiokoka, watu wakifunguliwa. Hatujaumbiwa mateso, hatujazaliwa tuje tuteseke. Tumeumbwa tumtumikie Mungu, tena tutawale. Lakini kila mtu ameumbwa katika kusudi. Na wewe ambaye haujaokoka leo, na jeuri yako hiyo, mimi nilikuwa na jeuri zaidi ya wewe. Yawezekana ukienda kwenye gari ndio unaona ndio maisha ni vizuri kwa wakati ule, lakini bila Yesu kasoro ipo, na hakuna mtu atakayeweza kukubadilisha pasipo Yesu. Uokovu utaona kuna amani, hakuna jambo. Mimi naishi maisha mazuri mno. Yaani unaweza ukaniambia kwamba mbona hiki na hiki, mimi tangia nipone, yaani mpaka najiuliza kwamba hivi hii neema ilikuwa wapi? Siwezi kuchukia, siwezi kutuka. Yaani nikiona mtu siendani nawe namwacha hapo hapo, nafuata kivyangu. Lakini nataka niseme ya kwamba mpendwa msikilizaji, muombe sana Mungu na ujue ya kwamba wewe uliyeokoka usilale, utasinzia, usikasinzia, utapigwa. Kitu nilichokuja kukutana kuzimu, kule kuna wanajeshi na kuna makomando, na nishawahi kupelekwa kwa komando. Kakuta komando amevaa gauni na nili makoti kama humu. Ananiuliza, wewe ni nani unayesumbua himaya yetu? Nikamwambia subiria nikwambie Mungu niliye naye. Nikamwita Yesu, wakati nageuka sikuona mtu. Nikakaa tena, nipo nimekaa tu kama nimewekewa kamguzo. Sikawa zinapita piki piki, alafu mtu mmoja akaniambia hao ndio wanajeshi wa kuzimu. Wapo shapu, wewe mwanajeshi wa Mungu wa Yesu unakaa regerege, unaenda Jumapili hadi Jumapili, utapigwa na Bwana. Kuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu.
Kuwa na muda mwingi sana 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 ya kwako yawe ni ziada. Nilivyowaona wanajeshi wa kule hawana mjadala. Wewe ni mwanajeshi, Jumapili unabeba kamkoba kanisani, haujawahi kushuhudia. Lile ni agizo. Kwani aliposema kwamba enendeni duniani, alitumwa ni nani? Alitumwa mimi na wewe. Wewe kuna watu hujaokoka kwa akili zako. Kuna watu walisugua magoti, kanisa likafunga na kuomba, wakatangaziwa, jamani, watu waokolewe, watu waachwe huru. Madhabahu waliowashikilia leo tunaenda, watu wakalala njaa wakashinda mpaka siku 3. Ingia na wewe kulipa gharama, watu wakombolewe, watu wafunguliwe. Utakapoingia katika utendaji kazi wa Mungu, usikae tu kwamba Jumapili naendaga. Hujawahi hata kushuhudia mtu mmoja akaokoka. Nimeipenda kazi ya kushuhudia, maana imenifunza kusogelea upendo. Unafika wengine hawataki kulisikia neno la Yesu, kutamka Yesu. Unawaambia jamani, Mungu anaweza. Unaanzia katika Mungu ndio mnakuja kudumbukia. Leo tunakuwa watu wa kuhukumu watu. Unamwona mtu amevaa sketi mfupi ndio unaanza mutaenda jehanamu. Kwani wewe ulivyokuwa wakati ule, ingekuwa jehanamu asingekuwa Yesu, si ungeenda? Mwambie hivyo na hivyo, Yesu anakupenda. Wainjilisti tuhubiri habari za kutubu, tusihubiri habari za kufedhesha watu. Unamwona mtu amevaa suruali, unaanza unatazama wanawake siku hizi wamefanya yule mtu hataokoka. Umeenda kumdhalilisha na kumtukana. Jiulize wewe ulikuwa zaidi ya yeye. Bora yeye amevaa suruali, yeye wewe tena ulikuwa unajiuza. Sijui alikuwa nani ambaye alikuwa na dhambi. Yesu alikuja kwa watu wenye dhambi. Ukilitamka jina la Yesu mpendwa, linajitosheleza. Haitakiwi kuliwekea manjonjonjo, utakosea. Waambie Yesu anatupenda, Yesu anaweza. Hivyo ulivyo wewe ni mzuri sana. Ukiingia kwa Yesu anakutakasa, unakuwa mweupe kama theluji. Yaani mpambe Yesu jinsi alivyo, upige kampeni ya Yesu jinsi alivyo. Mimi naonaga watu wanapiga kampeni hata tu kwa uchaguzi fulani fulani wa dunia hii. Ni sifa za kutiririka. Wewe unachukua unaenda, mimi ni mwinjilisti, mwana maombi ni mimi. Lakini napenda sana nikifika mtu hata kama nimkuta amekaa shagalabagala, sitamgusia madhaifu yake, maana wakati huo sio yeye. Ndio maana wainjilisti mtapondwa mawe na mtatukanwa na ngumi mtatandikwa. Mnakosea namna ya kushauri watu. Mwambie leo watu tumekazania fulani uchawi, mtazame mwenzako, mbona hacheki? Wewe mchawi, nani kakwambia mchawi ndio mwenye dhambi zaidi? Wewe mwenyewe unayeropoka ni mchawi. Maana kwa Baba dhambi zote ameziashiria ni kuua. Mtazame mwenzako hapo hajacheka, mwambie wewe mchawi, wewe unaroga mkutano. Mimi sipendi habari. Kuna maana mchawi unataka kuniambia hauwezi akaokoka? Mchawi ndio umeona amehukumiwa kabisa kabisa. Mungu, kanuni ya Mungu, alikuja Yesu kwa ajili ya wachafu. Hakuna aliyeokolewa alikuwa msafi. Jamani, tutadanganyana. Leo tunawaona wachawi ndio tunasema kwamba wametuhumu. Wataokokaje? Waambie hivyo ulivyo Bwana njoo. Mbona mimi kama kuloga ni toa shuhuda yako. Watu hawana shuhuda, ndio maana wanaingia wanaanza kukwaza watu. Yule mchawi atasimama mbali, hata kuja. Wakati mwingine alimepewa uchawi akiwa mtoto mdogo. Amesimikizwa tu na yeye hajalipenda, anajiuliza afanyaje. Lakini kumbe umsogeze, mwambie hivyo ulivyo Yesu anakutaka. Hivyo ulivyo wewe ni mzuri, utakuwa mtumishi, utakuwa mwimbaji, utakuwa mwinjilisti. Mtumikie Yesu kwa stahili hiyo, usikwaze watu, watu usihukumu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba unapopenda kuhukumu watu wakati hawajahukumiwa, utakuja kuhukumiwa wewe. Maana unaangalia macho ya nyama, haya macho yanaanza kukwambia huyu mtu yuko hivi, huyu mtu yuko hivi. Sasa unatiririka, unatiririka. Yale ni maandiko, yani kwamba utajikuta wewe ndio unakwaza watu, wale watu baada. Leo neno la Mungu watu tunalitumia hivi. Neno la Mungu watu wamelijaribu rungu au fimbo. Anasoma tu kaandiko kidogo ndo anakuja kuwatandika, anawatandika. Kuna wengine hawatoi zaka, kuna nini? Wewe soma neno halafu kazia. Kuna wengine unakuta tabia zao ni nzuri, muite pembeni, mwambie we, nimesikia 1 2 3, ni kweli si kweli?
Leo watu neno la Mungu tunalibeba, tunafanya kama rungu. Unapomtandika mtu anarudi nyuma. Hey, mama mimi leo nimesomewa. Nimesomewa mama maandiko, wakasema mimi ni mchafu sana, eti naendaga kwa waganga. Hata ukajua kwamba naendaga kwa waganga. Yaani cha kumsaidia, omba. Alafu leo watu, leo kitu ambacho kinatuponza watu wa Mungu, tumekuwa watu wa kutazama na kumwambia neno. Ukiona kitu kimeharibika, omba, piga magoti. Nikwambie kila kitu unachokiona leo kimeanzia ulimwengu wa rohoni. Unapoona magonjwa leo yameanzia ulimwengu wa rohoni. Unapoona mtoto anainuka kiburi, kuna watu wamekorofisha mitambo kule ufalme wa giza, ila wewe utang'ang'ana tulione toka hapa. Kuna watu wamefukuza watoto kila siku, hawakujua ya kwamba tuombe. Kuna watu wamehamisha shule, leo nimpeleke shule fulani, walimu wameshakuwa wakutukanwa, shule fulani haifundishi, nimpeleke shule fulani. Shule kumbe ilikuwa ni kupiga magoti, fahamu za mtoto zifunguliwe. Wapendwa katika jina la Yesu, ninashukuru wasikilizaji mlionisikiliza kwa siku ya leo. Ilikuwa ni shuhuda ndefu kidogo, lakini ni matendo makuu ya Kristo Yesu. Nitaenda kukutajia namba ya simu jinsi nilivyokuambia. Sisi sote ni watoto wa Kristo, lazima tusaidiwe. Na nimekwambia nyuma kwamba nimezaliwa peke yangu, kwa hiyo wewe ni kaka yangu, wewe ni mdogo wangu, wewe ni mtoto wangu, wewe ni shangazi yangu. Kwa hiyo utakaponiambia tutabebeana mizigo, ninajua aliko nitoa. Mimi mtu akiniambia niombee, sio naumwa, najisikia mimi jinsi nilivyokuwa ninapambana na Kristo Yesu. Natamani mwingine asipitie basi, asipitie basi. Yaani nimfariji kwa namna, niingie kabisa kumuuliza, alafu namwambia mbona umepona? Kesho yake nakwambia, yaani nilipona wakati ule. Mpendwa msikilizaji, kwanza niishie hapo. Nimshukuru Mungu kwa muda huu.
Kwa sasa unapatikana wapi?
Sasa hivi nipo Kahama Mongoro na naabudu Miracle Center kwa mchungaji Zakaria Matete.
Unaabudu wapi? Ndio. Mawasiliano jinsi ya kupata?
Nitataja namba ya simu kwa ajili ya huduma tusaidizane kwa staili ile, au ya kunipata, au kama haujaelewa unataka uniulize, kuna kitu ambacho hujakielewa vizuri, unataka ujue zaidi. Mimi nipo, nimekwambia nimejitoa kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya eneo hilo. Nitaenda kutaja namba yangu ya simu 0788 46 52 95.
Ndiyo.
Nirudie tena 0788 46 52 95. Neno la mwisho, ninamshukuru Mungu tu, maana ninawashukuru na wasikilizaji pia. Ninasema ya kwamba neno la mwisho, tuzidi kumuinua Kristo, tuzidi kumshuhudia Kristo matendo aliyoyafanya. Usikae kimya. Hapa hata hapa nilipo bado shuhuda yako nategemea inijenge mimi. Nipo katika hii dunia, simaanishi kwamba mapito yameisha. Nipo katika hii dunia na safari ya kwenda mbinguni bado ndo naichuchumalia. Kwa maana hiyo hata shuhuda yako mimi naitaka inijenge, inipeleke sehemu nyingine. Cha mwisho ambacho nilikuwa nataka tu nikwambie mpendwa, Yesu uliye naye ni sahihi. Shika sana ulicho nacho, asije adui akakipokonya akakunyang'anya. Kwa stahili hiyo, yani uwe na imani hata kufa. Jamani, kwani ukifa ndani ya Kristo una hasara gani? Wewe utakuwa umelala Bwana. Ni shujaa aliyelala. Usiogope vitisho. Watu wanafika mahala anajisalimisha, anaenda kwa kaganga. Mganga na mchawi ni kitu kimoja. Usije ukaibiwa. Yesu ni Yesu. Halafu Yesu hasaidiwi. Kuna imani za watu zingine tulikuwa tunatembea, wanasema jisaidie na yeye atakusaidia. Hasaidiwi. Ni mtu, yaani unasema ni Mungu anayeweza yote. Hebu niambie, hebu tafakari tu kwamba yeye ni Mungu anayeweza yote. Utadanganywa, utaambiwa jisaidie na yeye atakusaidia. Yeye hasaidiwi. Yaani kwanza kaumba nchi, dunia na nchi na vitu vyote unavyoviona, na wewe kakuumba na mabahari na manini. Hivi wewe bado unamsaidia kwa sehemu gani? Hayo ni mawazo yako, na watu wengi unapeleka kwa waganga kwa staili hii. Na wakati wa jaribu lako usimpe nafasi mwanadamu. Kama mwanadamu utaanguka, maana Mungu na wewe ni kitu ambacho ni agano kwamba nitakuwa na wewe kwa raha na shida. Sio tu kwamba kumuona Mungu tu amekupa magari, amekupa majumba, amekupa uzima. Na ndio maana akasema mshukuru kwa kila jambo. Mpendwa msikilizaji, usiogope kwa lolote utakapomtegemea Yesu. Narudia tena, utakapomtegemea Yesu hakuna kitu kibaya cha kukuzuru. Maana amekuhakikishia vitu vingi. Utapita kwenye moto utaungua, kwenye maji hayatakugarikisha, hautakufa bali utaishi. Ijapopita katika uvuli wa mauti, ni yeye tu, yani anakupa ili angalau sasa endana naye. Ni nani mwingine aliyejitoa mhanga kwa staili hiyo? Upendo wa wanadamu upo. Eme, nashukuru Mungu, nasema niombe tu kwa ajili ya wewe ulikuwa umenisikiliza. Mtakatifu Bwana wa majeshi, ninasema asante kwa watu hawa watakaoendelea kusikiliza huu ushuhuda. Nimesema Bwana uvuvie nguvu za Roho Mtakatifu, watu wakawapeleke kiwango kingine, watu wakajengwe katika wewe Kristo uliye hai. Ninaomba jina lako liinuliwe Mfalme. Asante Yesu, maana umefanya na umeponya na umejibu na umetenda. Wenye kufarijika umewafariji kupitia hii ushuhuda, wenye kuwaponya umewaponya, umeganga nyoyo za watu kwa utukufu wako, na imani yao Bwana umeinua, wakutegemee wewe, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen.